الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Safar mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifika katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghalib An-Nasir. قال: وقد ورد اسم الله الغالب في موضع واحد من Quran. Jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghalib limekuja katika sehemu moja peke yake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وهو قول الله تعالى: والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini wengi katika watu hawajui. وورد اسمه النصير في أربعة مواضع. أما jina lake النصير limekuja katika sehemu nne katika kitabu cha Allah. وهي قوله تعالى: فاعلموا أن الله مولاكم, basi jueni kwamba Allah ndiye Mola wenu. فنعم المولى au ni'ma المولى wa ni'ma an-nasir, ni Mola au ndiye Mola mwema, msaidizi aliye bora kabisa subhanahu wa ta'ala. وقوله وكفى بالله نصيرا، وقوله واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير، وقوله وكفى بربك هاديا ونصيرا. Hizi ni aya ambazo zimetaja jina la An-Nasir na Allah subhanahu wa ta'ala. والغالب معناه الذي يفعل ما يشاء لا يغلبه شيء. Al-Ghalib maana yake ni yule anayefanya kile anachokitaka yeye, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaruddu hukmahu raddun, na hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake anapopitisha hukumu. La muaqiba alhukm, hakuna anayeweza kuirudi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yamliku ahadun radda ma qadahu au man'a ma amdahu, na hamiliki yoyote kurudisha qadar aliyoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote anayeweza kuirudisha au akazuia kile ambacho Allah tayari ameshapitisha kuwa kitakuwa. Allah ni mshindi katika jambo lake. Haya maneno au hili jina kama alivyotaja Sheikh hapa limetajwa katika sehemu moja ya Quran, nao ni katika surati Yusuf. Waitizame surati Yusuf, utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno ameanza kuyazungumza mwanzo mwanzo mwa kisa cha Yusuf. Asema wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kisha tizama kisa cha Yusuf, namna Allah alivyopanga mambo mpaka Yusuf kufikia yeye ndio kwa nani? Mfalme wa Misri. Yani kumepita mambo mangapi Kuanzia yeye kuota ile ndoto aliyoiota mpaka kufikia kuwa yeye ndio mfalme wa Misri, akumbuka ndoto aliyoiota akiwa mdogo. Hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Ikawa kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aliyeweza kuzuia hilo. Hivi katika akili ya binadamu yaingiana vipi? Yani kama ni akili ya binadamu, kijana yuko Sham, azaliwa Yusuf alayhi salatu wassalam Sham, Palestine, huyu aje awe mfalme wa Misri kwa njia za ajabu sana, atupwe na ndugu zake katika kisima, aje aokotwe na wasafiri, apelekwe Masri, akauzwe, aingie katika nyumba ya waziri, afungwe jela. Nani anaweza kufikiria kuwa huyu atakuja kuwa mfalme wa Misri? Lakini wallahu ghalibun ala amrihi, Allah akitaka jambo lake bwana hashindi, atashinda tu katika jambo lake, litakuwa kama anavyotaka yeye. قال القرطبي رحمه الله: فيجب على كل مكلف أن يعلم أن الله سبحانه وتعالى هو الغالب على الإطلاق. Ni wajib juu ya kila mukallaf ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi ala al-itlaq, bimaana hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tamassaka bihi fahuwa al-ghalib, basi mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndiye mshindi, atashinda tu. Walau anna jami'a ma fil ardi talib, lau kama watu wote katika hii ardhi wataka kumfanyia jambo, wamfuata kwa jambo, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia yeye ndiye mshindi. Qala ta'ala kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha lipitisha zamani. La aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mtume wangu, nitashinda. Na hii ndio wanaoviona kusema kila mja akijifanisha zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ana nasibu katika hii aya. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Na katika aya sura as-Saffat, wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu hakika ndiyo lenye kushinda. Kinachotakikana ni sisi kurudi kwa Allah, kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, kama tutakavyosoma hapa maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala na maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Waman a'rada 'ani Allah ta'ala, Al-Qurtubi endelea kusema waman a'rada 'ani Allah ta'ala, na mwenye kukengeuka akampa mgongo Allah subhanahu wa ta'ala, akajiweka mbali na Allah, watamassaka bighairihi, akashikamana na mwingine asiyekuwa Allah, kana maghluban, bila shaka huyo atakuwa ni mwenye kushindwa. Wa fi habaili shaitani maqluban, huyo ameshikwa na kamba za shetani na mitego ya shetani, kazama huko basi, arudi tena, amegeuzwa huko. Na subhanallah, upotofu kitu kibaya. Yani kule unakoelekea wewe waweza kupambiwa ukaona kama unakokwenda ni sawa tu, sio umeiacha haki wewe ukaona kule unakokwenda ni sawa, kumbe ni kule unakotajiwa na Allah, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Akawa mtu apelekwa kule alikoelekea katika ubovu. Hii ni kuzungumzia jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghalib. والنصير معناه الذي تولى نصر عباده. النصير ni yule aliyesimamia mwenyewe jambo la kuwanusuru waja wake. Watakaffala bita'yidi awliyaihi wad-difa'i anhum, akachukua dhamana mwenyewe kusimamia jambo la kuwanusuru vipenzi vyake na kuzuilia madhara kutowapata, kuwatetea.
Wan-nasru la yakunu illa minhu, na nusra haipatikani kwa yoyote isipokuwa kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana si kwa ujanja wa mtu katika kujua mambo, ikiwa ni katika vita, si kwa sababu yeye ni mwerevu sana katika vita, wengine wajinga. Nusra yote yatoka kwa Allah. Wala yatahaqqaqu illa bimannihi, na hii nusra huwezi kuipata, kuihakiki nusra isipokuwa kwa fadhila zake. Falmansuru man nasarahu Allah, aliyenusuriwa ni yule ambaye amenusuriwa na Allah. Idh la nasira lilibadi siwahu, hakuna anayewanusuru waja wake isipokuwa yeye. Wala hafidha lahum illa hu, na hakuna anayewahifadhi waja wake isipokuwa yeye peke yake. Qala ta'ala waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Kwa nusra haikuwa isipokuwa kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa ikiwa nusra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi ni yule mja nusra kama hiyo itafute kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kutoka kwa yeyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nusra yatoka kwake yeye. Waqala ta'ala in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, Allah akiwanusuruni nyinyi hakuna anayeweza kuwashinda. Wa in yakhdhulkum, kinyume chake Allah akiwanyima nusra nyinyi, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ni nani huyo anayeweza kuwanusuru nyinyi baada yake? Nani? Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman, au nilipi hilo jeshi lenu la kukunusuru nyinyi kinyume na Ar-Rahman mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Inil kafiruna illa fi ghurur, hakika makafiri hawamo isipokuwa katika udanganyifu tu. وقال تعالى وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير, hamuna nyinyi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala mlinzi wala mwenye kuwa nusuru, ni yeye tu. وقال تعالى وكان حقا علينا nasrul mu'minin, Allah amejiwekea ni haki juu yake kuwanusuru waumini, kuwa atawanusuru waumini. Hapa mtu aweza kuuliza swali, sasa baada ya haya maelezo yote haya, mbona tukiangalia hali ya waumini leo tuione iko tofauti katika ulimwengu? Hilo jawabu litakuja hapa mbele. Kwa nini sisi tuko katika hali hii wakati Allah amechukua dhamana kuwa yeye atatunusuru, atatupa ushindi? Kwa nini tuko katika hali hii? Kisha wewe jiangalie, je, wewe ni mmoja katika wanaosababisha Waislamu wasipate nusra? Wafanya nini wewe kama Muislamu ili kuunusuru huu umma? قال وقد ذكر الله سبحانه في مواضع عديدة من Quran الكريم منته على أنبيائه وأوليائه بالنصر والتأييد. الله سبحانه وتعالى jambo hili amelitaja katika sehemu mbalimbali katika kitabu chake kuwakumbusha waja wake waumini na kadhalika kuwakumbusha neema hii mitume wa Allah alayhi salatu wassalam kuhusu ile nusra aliyowapa juu ya maadui zao na ahadi aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru waja wake wema. Qala ta'ala inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hakika bila shaka sisi tunawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai huu wa duniani na siku watakaposimama mashahidi, ni siku ya kiyama. وقال تعالى لقد نصركم الله في مواطن كثيرة, katika vita vingi walivyopigana waumini Allah subhanahu wa ta'ala amewanusuru. Na hii neema Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha masahaba kuwa yeye ndiye mwenye kuwanusuru, wala sio idadi yao, wala sio silaha zao, kwa kuwa ni nyingi. Na haya maneno yatakayo tukumbuke baada ya hapa Allah akawakumbusha nini? Wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Kumbukeni siku ya Hunain. Kulitokea nini vita vya Hunain? Vita vya Hunain masahaba walikuwa wengi sana, sababu ilikuwa ni baada ya Fathu Makkah, wengi watu walisilimu. Sasa ikiwa kabla ya hapo lilikuwa jeshi letu ni watu wachache na tulikuwa tukishinda, angalia sasa idadi yetu imekuwa kubwa. Baadhi yao ikawaingia kuwa lan nughlaba al-yawma an qillatin, hatuwezi kushindwa leo kwa sababu ya uchache, tuko wengi. Allah akataka kuwafunza kuwa sio huo wengi wenu unaowapa nusra. Awakumbusha wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, dhambi moja tu ya ujub, mlijiona kuwa nyinyi mwaweza kushinda kwa kuwa mko wengi, tena si wote bwana, baadhi tu. Falam tughni ankum shay'a, huo wingi wenu haukuwafaa chochote. Leo mimi nashangaa ati watu wazungumza Waislamu tupigwa vita, tukusanyike tuwe kitu kimoja tukiwa wengi. Hii waisoma hii aya, waisoma hii aya ukaielewa? Yani ikiwa dhambi moja ya ujub, kujiona, imefanya jeshi ambalo yuko ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na ule wingi wao haukuwafaa chochote kwa ajili ya dhambi moja, dhambi ya ujub. Wasemaje kuna dhambi ya watu wa kuomba makaburi maiti kisha mko nao? Kuna dhambi ya watu wa watusi masahaba hawa waliopigana na kuinusuru dini. Kuna watu ukaa wakiwalani asubuhi na jioni, kisha ati mko nao safu moja, mwatarajia kushinda. Mwende mkamshinda nani? Labda mshinde kula, lakini kama mvita hamshindi hata siku moja kwa safu iliyojaa uchafu namna hii. Sasa hivyo ndio Ahlus Sunna wasafisha mwanzo kusafishwa i'tiqad zote zile za batil mwanzo ziondolewe, ndio nusra ipatikane. Ama ikiwa sisi tutaka nusra, tushikana na watu ambao wana imani na itikadi chafu chafu mbovu balaa, ambazo lau kama utatajiwa wewe utashangaa kweli kuna binadamu waamini maneno haya. Na mara nyingi utaja mambo kama haya. Mtu apatwa na shida bwana, aenda kwenye kaburi bwana, aomba maiti mfu. Wacha kuwa yuko ndani ya kaburi, akawekwa mbele yako tu yule maiti, hawezi hata kumdondoa nzi juu yake. Nzi akampandia, hawezi kumuondoa, atakuondolea wewe shida. Hao jamaa vipi hao? Alafu katika itikadi chafu angalia, waenda kwenye ziara, sijuzi wanatoka kwenye ziara, mmoja akazungumza tutoka kutawasali ajisifu. Yani mtu ajisifu kwa yeye kama Abu Jahal. Yani hii ni sifa hii. Wewe mushrik, wajisifu wewe mushrik. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wajisifu nayo hiyo. Ati huyu akitembelea kwenye safu hivi mtatandikwa nyinyi, tandikwa kisawasawa mpaka mjue hiki nini. Maadamu kuna watu hawa, haiwezekani hapa kuna nusra hapa. Kuna maneno mazuri ya mmoja katika wanaovyuoni aliyezungumza, nataka niwasomee katika kueleza sababu ya kudorora huu umma. Asema, angalia hapa, kuhusu baada ya kuzingatia kuwa ni kitu gani ambacho kimepelekea huu umma kudorora, akasema, faida alimtumia Sheikh Ahmad hafidhahullah. قال الشيخ مبارك الميلي الجزائري رحمه الله تعالى، maneno mazuri sana, sema كلما زدنا تفكيرا في علل انحطاطنا، Kila tukifikiria, tukikaa kufikiria chanzo cha sisi huu umma kuanguka katika asri tunaoishi, izdadna yaqinan, twazidi kuwa na yaqini bi anna as-sufiyata ra'su tilka al-ilal, kuwa masufi hawa ndiyo kichwa cha maradhi yote ya sisi kudorora hivi tulivyo. Nimeketi masomesha watu tauhid, sasa kuna watu wafundisha watu kupiga twari, umma wa machezo tu. Ya jamaa, innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Hawa wamefanya dini ni hazl, ni jambo la kuchezewa, ni jambo watu kucheza cheza, ni jambo watu kufanya upuzi katika dini. Hii ndio ilikuwa dini bwana. Wallahi nimeona clip juzi sema akiwafurahisha waumini kwenye maulidi Istaghrabti akhi, istaghrabti, subhanallah. Sijui ile itwaje lile gita la kuweka shingoni lile. Kuna lile gita kwa shingoni kisha kile kama msumeno hivi. Sijui ile itwaje lile gita. Jamaa anapiga gita lile, watu wankaa swallu ala nabi asalala. Jamaa apiga gita lile utasema si maalim shekhe. Tafuta mwimbaji yote amshindi. Na watu wankaa pale wasema wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upuzi huu. Hawa jamaa huwa wanapandisha pressure, naomba ukweli. Hawa masufi. Na mtu ambaye yuona yeye yuona kwa hao waonewa, nenda kawasome uwajue ni watu aina gani. Wewe huwajui. Hata hawa wanaotetea maskini hawajui. Hawajui watetea nini. Na lau kama utamwambia kuwa kwenye vitabu vyao hao wasema hivi, atasema haiwezekani. Wasema hivyo haiwezekani. Kwani leo si Al-Hallaj achukuliwa yeye ni katika watu walikuwa watu wema? Nao hawa wewe waweza kuamini Al-Hallaj akiwa yuataka kuuawa kwa uzindiki aliokuwa nao, alikuwa akiwaambia watu al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu mimi mmemkanyaga kwenye nyayo zangu, namkanyaga hivi. Allah jalla fi ula. Huyu ametengenezewa filamu, alikuwa mtu mwema tu jamani, na watu wakaingia, si watu wapenda kuangalia filamu, wakaingizwa wakawaona alikuwa mtu mwema. Tarehe ikabadilishwa na hawa hawa jamaa. Yani yafikia hali mtu asema ma fil jubbati illa Allah, hakuna ndani ya hii jubba yangu isipokuwa Allah. Yani yeye ndo nani? Allah. Wawili katika hawa jamaa masufia, ghulatu sufia, mmoja amwambia mwenzake, hal raaita Aba Yazid al-Bistami, wewe ushamuona Aba Yazid al-Bistami? Qala ana mashghulun anhu raaitu Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeshughulishwa, mimi nimemuona Allah. Haya maneno ndio kuzungumza wakati nilipokuwa nafanya radi ya yule msanii, nieleze, ndiye soma kwenye kitabu chao. Yule mwenzake amwambia, law raaita Aba Yazid al-Bistami lakana anfa' lak min an tara Allah 70 marra. Si muelewa mwana mshtuka. Asema ukimuona Aba Yazid al-Bistami manfaa yake ni zaidi ya kumuona Allah mara 70. Wote wawili mwanzo hivi visa vyote ni uongo tu. Sasa wewe ukisikia maneno hayo waweza kushtuka. Angalia mfano wa Imam al-Ghazali na ilmu Allah aliyompa. Baada ya kutaja visa kama hivi aje akwambia hadha mimma yanbaghi lilmuslimi alla yashuka fi, kitu kama hicho. Yani uamini usiwe na shaka na mambo kama hayo. Uffil lakum, maneno machafu ya kufur kama hayo yazungumzwa. Sasa utasikia hii majazi jazi, wafanye istihza na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyamazeni tu, msiyaseme haya, msiwaambie watu. Wataingia watu wangapi katika kufuata hii mirengo ambao hawaielewi maskini? Wengi katika watu waenda tu hawaelewi enda wapi. Lakini hizi ndio itikadi chafu. Ilikuwa nagusia tu kuwa kuna haja kubwa ya kusafisha safu kubwa sana. Kuna kazi kubwa, Kwa sababu kuna watu hata haya maneno ukawaambia watakutukana. Nini nyinyi Wahabi, simu yasema wenyewe kwenye vitabu vyenu hivi, sisi tuwasaidia nyinyi kuwafikishia umma yale mnaoyazungumza. Tuna makosa gani? Tuwaambia watu nyinyi mna itikadi hizi kwenye vitabu vyenu, na ni nyingi wewe. Kuna nyingine za chekesha, kuna nyingine za udhi, aina mbalimbali. Haya, ولقد نصركم الله في مواطن كثيرة. وقال تعالى ولقد مننا على موسى وهارون. الله سبحانه وتعالى amewafadhilisha, amewapa neema nyingi sana Musa na Harun alayhim assalam. Na kisa cha Musa na Harun ndani yake kuna ibra kubwa sana. Angalia Musa na Harun wakiwa chini yao Banu Israili, hawakuwa na uwezo wowote wa kupambana nani na Firaun. Yani tuseme kuwa walikuwa na silaha ama walikuwa hawakuwa na chochote cha kuweza kupambana na Firaun. Lakini Musa alayhi salatu wassalam akiwa na ndugu yake Harun, Allah akieleza kwa kifupi tu asema walaqad mananna ala Musa wa Harun, na hakika tumewafanyia ihsani kubwa na fadhila kubwa Musa na Harun. Wanajainahuma wa qaumahuma min alkarbi alazim, tukawaokoa wao na watu wao kutokana na tabu kubwa waliokuwa nayo kwa Firaun. Kisha Allah akasema wanasarnahum, na tukawanusuru. Fakanu humul ghalibin, wakawa wao ndio wenye kushinda, maana wao ndio wakawa washindi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumfanya Musa alayhi salatu wassalam na kaumu yake kuwa washindi pale alipotaka yeye, hata pamoja na kuwa Musa hakupambana na Firaun katika vita. Kikweli nenda kasome kisa cha Musa, hakufanya maandamano, hakuchukua panga kama hamwezi Firaun kwa silaha alizokuwa nazo na jeshi kubwa lilokuwa nalo, alikuwa hawezi. Lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru. Wallahu ghalibun ala amri, ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir. Wa akhbara annahum la yatlubuna nasrahum illa minhu, na Allah akatupa habari kuhusu hawa waumini na mitume wake kuwa hawaombi nusra isipokuwa kwake yeye tu, wala yaljauna linailihi illa ilayhi, na hawakimbilii katika kuipata nusra isipokuwa kwake yeye. Wakati wa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, Tatar wavamia Waislamu, Tatar wavamia masufi hawa, wawaambia watu ya al-khaifina min at-tatar alaykum biqabri Abi Umar, kimbilieni kwa kaburi la Abu Umar atawanusuru yule. Sheikh al-Islam waangalia, ambia nendeni, mwenda kushindwa nyote. Wallahi lijeshi alishindi kwa maneno haya alishindi. Mtegemea makaburi. Yani watu watoka sisi tunaenda kufanya ziara. Ziara haikukatazwa ya kisheria kuzuru makaburi, lakini la kaburi la mtwaje hapa Kikoani, jamaa toka Tipwa Tipwa kutoka Mombasa enda zake Mambrui, enda kutafuta nini? Maembe kule ama nazi, uenda kutafuta nini kule? Kipi kilichokutoa hapa? Ikiwa wewe mkweli katika kuzuru makaburi, nenda kazuru tena, nenda usiku. Hebu nenda usiku. Sasa kule na waidhika zaidi. Huwaidhiki na kaburi limejengwa na machuma na nini, kuna mawaidha gani unapata pale? Unataka kuwa mfua chuma? Yako makaburi mengi tu. Waweza kwenda ukaenda pale ukawaombea wale maiti ukapata mawaidha. Lakini mna yenu nyinyi ambao mkiambiwa mafura. Lakini sasa shida mmepata watu hata hawajali mkifura. Yani wewe wafikiria kwa eti kwa sababu kuna watu fulani watanguruma wapige kelele, nyinyi ndio msiambiwe kwa hii makosa. Umma wapotea. Watu waenda wakitawasal kukupitia maiti. Na ndio maana usema kuna maswali yasiyojibika, ili moja alijibiki hili.
Yafaa kutawassal kupitia Waddan na Suwa'an na Yaghutha wa Yauqa wa Nasra? Hawa si watu wema ama si watu wema? Asma rijal salihin. Hivi ndio alivyosema Ibn Abbas. Hatuna shaka kuwa Waddan na Suwa'an na Yaghutha wa Yauqa wa Nasra ni watu wema, wanatajwa katika Quran bwana. Alafu turjuman al-umma ashatuambia kuwa hawa walikuwa watu wema. Hawa wenu hatujui, tuna shaka shaka, hatujui wako huku wako huku, Allah ndiye anayejua. Hawa Allah amewataja haswa, hatuna shaka. Je, yafaa leo mimi nikakaa chini na tawassal kwa Allah kupitia kwa Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra? Ukisema yafaa, tukuweke katika kundi la nani? La washirikina wa kaumu ya Nuh, tukuweke kundi. Ukisema haifai, yani hao wako wabora kuliko hawa mawali wakubwa waliotajwa majina yao katika Quran, watakuwa bora zaidi kuliko hao. Ahlaha mur, ukimbii huku wala ukimbii huku. Kwa nusra haiombwi isipokuwa kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. ففي دعاء نوح عليه السلام، hebu angalia dua ya Nuh alayhi salam, qala rabbi ansurni bima kadhabun, akamuomba Allah amnusuru. Na katika suratul Qamar, inni maghlubun fantasir, mimi nishashindwa ya Rabbi, ninusuru. وفي دعاء لوط عليه السلام قال رب انصرني على القوم المفسدين، akamuomba Allah amnusuru juu ya watu wafisadi waovu. وفي دعاء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والمؤمنين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Hii ndio tumfundisho Qur'ani bwana, tauhidi tupu ya ndani yake, tauhidi, lakini kwa wale wenye kuzingatia. Hizi ndio dua za mitume wa Allah. Nusra haiombi kwa yote isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, katika jambo lolote lile. Wa fi sunan Abi Daud wa Tirmidhi wa ghayrihima an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ghaza, ay idha kharaja lilghazw, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anapotoka kwenda vitani, qala, sikiza maneno yake, au waliosema ya khaifina min at-tatar, haya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anta adudi wa nasiri, Allahumma anta adudi ay quwwati wa mu'tamadi, ya Rabbi, wewe ndiyo nguvu zangu, ndiye ninayemtegemea, hakuna mwingine ninayemtegemea isipokuwa, sababu adud asili yake ni sehemu ya mkono yenye nguvu katika mkono. Kwa hiyo wewe ndiyo nguvu zangu ya Allah. Wa nasiri ay almu'in, wewe ndiyo msaidizi wangu, ndiyo mwenye kunusuru mimi ya Allah. Bika ahulu ay bika adfa'u ad-darar, kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala nazuia madhara yasinipate na vitimbi vya maadui zangu. Wa bika asulu ay bika ahmilu ala al-adu, na kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio namvamia adui yangu, unipe nguvu katika hilo. Wa bika uqatil ay aqdiru ala qitali a'daika, na wewe ndio unayenipa mimi uwezo wa kuweza kupigana na maadui zako na kupigana na maadui zangu pia. So maadui wako ya Allah ndio maadui wangu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio dua alikuwa akiomba, Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Kwa nini usinusuriwe wakati mambo yote yako umwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala? Wa akhbara subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari kuhusu hawa kufar, anna al-kuffara la nasira lahum, kuwa hawa makafiri hawana wenye kuwanusuru kwa sababu wamemwegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. فأما wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala nitawaadhibu adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Wama lahum min nasirin, wala hawatawapata wa kuwasaidia na kuwanusuru juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa hawa kufaru Hawana wenye kuwanusuru. Lakini kama nilivyotaja, pamoja na kuwa hii ndiyo hali yao leo katika ulimwengu, wao ndio wanakwenda. Wewe angalia leo nchi katika nchi za Afrika, Niger, nchi ya Waislamu, wankataa tu kuwa sisi hatuwauzii nyinyi mali ghafu tulionayo ile, sijui itwa nini kitu, uranium sio, hatuwauzii. Jamaa sababu basi twaje kuwapiga, yani kama kitu cha kawaida, twaje kuwapiga. Mtu yuko dukani kwake, mtaka mkate, basi kuuzii mkate, ngoja utanitambua, ndabeba rungu. Nkwako duka la wenyewe bwana, wansema wenyewe hawataki, lakini ndiyo mujue namna gani watu wamefikia katika udhalilifu, udhalilifu wa kiasi hiki. Kwa ikiwa uuzi, basi mimi nitakutandika mpaka utauza. Yani na ulimwengu mzima waona na wasikia na waangalia tu hivi, hakuna chochote kitakachofanya. Kwa wataingia wana silaha wana silaha wale waweza kukaa kule kule kwao wabofa tu, tip, tip, tip. Hii iende kwa nyumba ya huyu, hii iende kwa nyumba ya huyu, mpaka kwako. Waje kusikia basi ilipita ile ikaanguka pale bila yeye kuwa pale. Vipi waje? Lakini wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashawazungumza katika sifa hii, wama lahum min nasirin. Waqala ta'ala, hiyo jawabu itakuja hapa mbele, bali ittaba'a alladhina zalamu ahwaa'ahum bighairi ilm, bali waliodhulumu wamefuata matamanio ya nafsi zao pasi na kujua. Faman yahdi man adalla Allah, basi ni nani atamuongoa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempoteza? Wama lahum min nasirin, wala hao hawatakuwa na wakuwa nusuru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja hapa kuwa hawa mabwana hawana yule atakayewanusuru la hapa duniani wala kesho akhira. Lakini narudia tena, mbona basi ile hali yao iwe hivi leo katika ulimwengu? Mtajibu hapa mbele. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika suratu Muhammad, وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك, na miji mingapi iliyokuwa na nguvu zaidi kuliko mji wako huo waliokutoa watu wa Makka. Ahlaknahum, hawa wote tuliwaangamiza, tuliwateketeza wote na kuangamiza. Fala nasira lahum, na wala hawakuwa na wakuwa nusuru, tuliwaangamiza na hakuna yeyote ambaye alikuwa aweza kuwa nusuru pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى للمؤمنين، na Allah akawaambia waumini, walau qatalakum alladhina kafaru, na laiti makafiri wangepigana na nyinyi, lawallaw aladbara thumma la yajiduna waliyan wala nasira, bila shaka wangegeuza migongo, wangekimbia hao, kisha wasingepata mlinzi wala msaidizi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sunnat Allah allati qad khalat min qabl, huo ndio mwenendo na ni mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala uliokushapita kuanzia zamani, kuwa yeye awanusuru waumini. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, wala hutapata mabadiliko katika mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. وهو خطاب للمؤمنين الذين قاموا بحقائق الإيمان الظاهرة والباطنة بأنهم هم المنصورون. Lakini yatakatueleweni hapa, wanaozungumziwa ni waumini ambao wamesimamia jambo la imani namna linavyotakikana kusimamiwa barabara kwa dhahiri yao na ndani ya nyoyo zao, kuwa hawa ndio watakaonusuriwa, hao ndio wanaokusudiwa hapa. Wa anna al-aqibata al-hamidata lahum fi dunya wal akhirah, na kuwa mwisho mzuri ni wao wao hawa hapa duniani na kesho akhira. Walihadha fa innal mu'minin lam yujahidu anfusahum ala tahqiqi al-iman wal-ityan bimuqawwimat an-nasr ala al-a'da'i la yatahaqqaqu lahum nasrun. ولهذا فإن المؤمنين ما لم يجاهدوا أنفسهم، Sheikh hapa aeleza sasa haya maswali ninayouliza kuanzia mwanzo, kusema kujengea hayo hao waumini hao ikiwa hawatapigana na nafsi zao ala tahqiq al-iman, katika kuihakiki imani mwanzo, ikiwa hawatapigana na nafsi zao katika kuihakiki imani katika nyoyo zao, walityani bimuqawimati an-nasri, kuna mambo na asbab Allah ameziweka za kupata nusra, ikiwa hawatasimamia jambo hilo ala al-a'da, kupata nusra yani dhidi ya maadui zao, la yatahaqqaqu lahum nasr, hawawezi kuipata nusra, bali yatasallatu alaihim a'da'uhum bisababi dhunubihim wa taqsirihim. Allah huwasalitishia maadui zao kwa sababu ya madhambi yao na upungufu waliokuwa nao. Kwa hivyo sisi leo hii hali tulionao ni taksiri tulionao sisi na madhambi tulionao mengi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa haythu dhahara al-kuffar, na kwa kuwa makafiri wamekuwa sasa wameshinda juu ya waumini, sababu nini? Fa inna ma dhaka lidhunubi almuslimin, ni kwa sababu ya madhambi ya Waislamu. Madhambi yetu sisi ndiyo yanayotuumiza, ni kwa sababu ya madhambi ya Waislamu. Allati aujabat naqsa imanihim, yale madhambi ambayo yamewajibisha kwa wao imani yao kuwa na nini? Na upungufu. Thumma idha tabu, lakini kisha wakitubia, bitakmili imanihim, kwa kuikamilisha imani yao, nasarahumullah, Allah wanusuru. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu, wala msilegee, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, na nyinyi ndiyo washindi mlio juu, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, kwa sharti ikiwa mtakuwa ni waumini wa kikweli, basi nyinyi ndiyo mtakuwa washindi. Mmeelewa hapa? Muhimu sana kuelewa hili. Waqala awalamma asabatkum musibatun, yani mnapopatwa na msiba, qad asabtum mithliha, na nyinyi mmewapata wao mara mbili ya hivyo. Hapa kinachokusudiwa katika vita vya Badr, waumini waliwaua katika washirikina ngapi? 70. Kisha wakawateka wangapi? 70. Mara mbili waliwapata. Nyinyi mmepatwa mara moja kuwa wameuawa katika waumini 70 katika vita vya Uhud. Nyinyi wale mmewapata mara mbili, lakini kwa kuwa mmepatwa na huu msiba nyinyi, qultum anna hadha, mwasema hili latokamana na nini? Ilikuwaje mpaka sisi tukashindwa? Na sisi ndio waumini, na sisi tuko katika safu ya kunusuru dini ya Allah. Qul huwa min indi anfusikum, waambie hili latokamana na nyinyi wenyewe nafsi zenu, madhambi mnayoyafanya. Amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wale rumat archers wale wabakie pale juu kwenye jabali, Jabal Rumal, ijulikana baada hapo Jabal Rumal, wasishuke pale. Amri hii moja, wakashuka, balaa zikapata jeshi ambalo ndani yake komanda ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, amri moja bwana, moja. Leo wamwambia mtu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aweza kuletea ushindani mpaka ukashangaa, kwani wewe wampinga nani? Yani wewe waleta upinzani kwa nani? Alafu huyu ndio watarajia aje anusuru dini. Wajua wakati mwingine si kukatana tamaa, la, lakini jamani kuna kazi. Lazima watu wakubali kurudi kwa Allah, wakubali kurudi katika dini aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si jambo sahali hivi hivi. Hata hebu fikiria wapanga vijana wa kike na wa kiume, free Palestine. Hii mimi yanchekesha hii. Si kwa yani si kwa kitu cha kuudhi alafu yani mpaka chachekesha. Yani vijana watoto wa kike wavaa fulana zimewabana mpaka maziwa yao yaonekana vile yalivyo, wako barabarani wacheza, wamewasha, ana damu Falestini, Falestini, Falestini. Huyu ndo atanusuru Falestini?
Mna wazimu nyinyi. Ahakadha hivi umma hali hii ulivyo ndio hivi tuinusuru Palestina hivi. Mimi nafikiria wale Mayahudi wakiangalia wacheka sema nyinyi bado haijafikia wakati wake, tuacheni tu, nusra itapatikana. Maandamano hapa barabarani na mabaskili. Mabaskili jamaa mvaa skin tight, vijikalio vingeti juu juu, kichenda hivi kati huyo anataka Palestine, rights for Palestine. Mwanzo ungeanza rights za mwili wako kwa ustiri mwanzo. Huu upuzi wallahi alazim ya akhi, upuzi unaofanywa. Hebu angalia hivi ndio inavyonusuriwa dini hivi. Kisha mshike mabango makubwa, biruh bidam, biruh bidam. Na maandamano yaliyochanganya wanawake na wanaume na ukosefu wa adabu. Dhambi moja ya kushuka tu katika ule mja, dhambi moja likageuka jambo. Watu washashinda walikuwa, ikageuka 360 degrees. Kama sio wale ambao mwanzo walikuwa washashinda katika vile vita. Wakauawa wangapi katika masahaba? 70. Si mchezo. Sisi tuna mengi ya kurekebisha. Sasa wewe ukija hapa na hamasa zako, jihadi jihadi, wewe taratibu shekhe, taratibu taratibu. Kuna mangapi na mangapi ujijitengeza mwanzo wewe ili upate nusra ya Allah? Fujo tu. Na ndio maana muona hizi jihadi feki feki za makhawarij kila siku wasimama watandikwa kwisha, wasimama watandikwa kwisha. Hawawezi. Njia hii si njia hii. Njia mwanzo murudi katika dini ya Allah. Isomeni dini ya Allah, somesheni watoto wenu dini ya Allah. Watu mpaka lini? Hiyo haikuwekwa katika mikono yetu, iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hata mitume wa Allah wote waliondoka hapa duniani wakiwa wao ndio washashika daula sijui na bali tuweza kusema katika mitume wa Allah ambao sisi tunajua mpaka wakasimamisha daula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Mtume wengine wakaja wakalingania katika tauhid wakaondoka, wala sio malengo hayo. Lakini tunasema pia ikiwa kwa mfano hayo ndio malengo yako, si njia hiyo mnaoitumia ya hamasa mkaharibu katika dini ya Allah badala ya kutengeneza. Sasa yeye akakuona wewe kama ambaye waregesha umma nyuma, kumbe wewe ndio umuonyesha njia sawa ni hii. Hivi ndivyo alivyoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia pale alipofikia. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, kama qala ta'ala, wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. وقال أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. Kwa Sheikh al-Islam akasema kule kunusuriwa ni mpaka watu warudi kwa Allah. Ama ikiwa watu wako katika madhambi hawawezi kushinda. قال فيحتاج العباد للانتصار على العدو الظاهر أن يجاهدوا العدو الباطن من النفس الأمارة بالسوء والشيطان. Wahitaji waje wa Allah ili kupata nusra juu ya maadui zao walio wazi, mwanzo kupigana na maadui zao waliofichikamana katika nafsi zao, nafsi zao zinazoamrisha maovu na shetani. Fama lam yantasiru ala hadha aladu fala nasra lahum, ikiwa huwezi kumshinda adui yako ambaye yuko katika nafsi yako, yani bimaana nafsi yako ukaishinda, ukamshinda yule shetani, ukasimama katika sawa sawa, utaweza kushinda na adui yako? Utaweza kupigana na adui wa nje? Huwezi. Wako ankushinda yuko hapo. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في بيان قوله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ibn al-Qayyim akifasiri aya sema allaqa Allahu al-hidayah, allaqa subhanahu al-hidayata bil jihad. Allah amefunganisha hidayah na jihad. Fa akmalu an-nasi hidayatan a'zamuhum jihadan. Yule aliyeongoka zaidi katika watu ni yule anayepigana jihadi zaidi. Ipi? Qala wa afradul jihadi jihadu nafsi wa jihadu hawa wa jihadu shaitan wa jihadu dunya. Na jihadi iliyo faradhi zaidi. Ona hawa khawarij utawasikia Jihadu nafsi wewe naye. Wajua ukiwa mzuka katika dini unatatabu sana. Hivi wewe waona mpaka mtu aenda kapigana adui, si mpaka mwanzo pia nafsi yake. Nafsi ya nani yapenda kwenda kupambana? Nani yapenda kuingia kwenye hatari? Sasa mpaka uitengeneze nafsi yako mwanzo. Ndio hapo Ibn Qayyim asema faradhi kubwa zaidi ni mtu mwanzo kupigana nafsi yake, kupigana matamanio ya nafsi yake, kupigana sheitan, kupigana na hii dunia. Faman jahada hadhihi al-arba'a, faman jahada hadhihi al-arba'ata fillahi, anayepiga vita hivi vitu vinne kwa ajili ya Allah, hadahu Allahu subula ridahu almusila ila jannati, Allah atamuongoza katika njia za yale yenye kumridhisha inayomfikisha yeye katika pepo yake. Waman taraka aljihada fatahu min alhuda bihasabi ma attala min aljihad, na mwenye kuiwacha jihadi hii itamponyoka katika uongofu kwa kadri ya vile alivyowacha katika hii jihad. Wala yatamakkanu min jihadi aduwihi adh-dhahiri illa man jahada hadhihi al-a'da batinan, na haiwezekani, hamakiniki mtu kumpiga adui yake vita, kupigana adui yake yule wa dhahir, yani al-kuffar na wengineo, isipokuwa mwanzo kwa kumpiga adui yake aliyoko ndani ya nafsi yake. Faman nusira alaiha nusira ala aduwihi, anayepewa nusra ya kushinda hawa maadui walio katika nafsi yake, basi atapewa nusra ya kuwashinda maadui wa nje. Waman nusirat alayhi nusira alayhi aduhu, na yule anayeshindwa na hawa maadui wa nafsi yake, basi hata adui yake yule anayepambana naye hawezi kumshinda. Fahamu? Waqala rahimahullah, wacha nimalizie kipande kidogo. Asema Ibn Qayyim rahimahullah tena, Ibn Qayyim rahimahullah asema فإذا ضعف الإيمان صار لعدوهم عليهم من السبيل بحسب ما نقص من إيمانهم. Imani ikidhoofika, wale maadui zao hupata njia katika kusalitishwa juu yao kwa kadri ya vile ilivyopungua imani yao. Fahum ja'alu lahum alayhim as-sabil bima tarakuhu min ta'ati Allah ta'ala. Hawa wamejalia ile njia ile walioipata kwa waumini ni kwa kadri ya vile waumini walivyoacha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. فالمؤمن عزيز عال مؤيد منصور مكفي مدفوع عنه بالذات أين كان، لو اجتمع عليه من بأقطارها إذا قام بحقيقة الإيمان وواجباته ظاهرا وباطنا. أسمى هو مؤمن ni aziz, ana izza, ni mtukufu, tena yuko juu, amenusuriwa na kutoshelezwa na kutetewa kwa dhati yake pale atakapokuwa. Hata wakikusanyika watu wote katika hii ardhi dhidi yake, lakini akisimamia jambo la uhakika wa imani katika moyo, imani ikikamilika katika moyo wake dhahiran wa batinan. وقد قال تعالى للمؤمنين فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi na kuwaambia waumini katika suratu Muhammad kuwa wasilegee na kutaka kutafuta nini? Kutafuta sulhu na amani wakati wao wana uwezo wa kupambana na maadui zao. Fala tahinu, msilegee mkataka sulhu. Wa antumul a'laun, maana nyinyi ndiyo mtakaoshinda. Wallahu ma'akum, na Allah yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, wala hatakunyimeni malipo ya vitendo vyenu, atawalipa kwa yale mnayofanya. Fahadha adh-dhamanu inma huwa biimanihim wa a'malihim, hii dhamana Allah aliyoitoa ni kwa imani zao na matendo yao watakayoyafanya. Allati hiya jundun min junudillahi yahfadhuhum biha, vitendo vyao ambavyo ni jeshi katika wanajeshi wa Allah. Allah awahifadhi waja wake kupitia amali zake zile njema anazozifanya yule mja. Wala yufriduha anhum ويقتطعها anhum fayubtiluha alayhim kama yatiru alkafirin walmunafiqina a'malahum idh kanat lighairihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hata wanyima ajri ya amali zao walizozifanya kama atakavyowanyima makafiri na wanafiki, kwa sababu wamezifanya kwa ajili ya asiyekuwa yeye. Walam takun muwafiqatan li amri, na kadhalika amali zao walikufar haziafikiana na maamrisho yake Allah, ndio maana wakanyimwa ajri. Hadha Baada ya hayo, ونسأل الله الكريم أن يصلح أحوال المسلمين وأن يقيهم شر أعدائهم وأن يحفظ على المسلمين أمنهم وإيمانهم وأن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا وأن يعز دينه ويعلي كلمته وأن ينصرنا على القوم الكافرين والله عز وجل حافظ لمن لجأ إليه وكافر من اعتصم به فنعم المولى ونعم النصير. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيك.